Mimi ni mwanaume na kila mwanaume ana matamanio halisi na si halisi. Sawa? Nikisema hivyo namaanisha.
Aha, sasa wewe kaka, mimi umeniona kwa siku hii moja. Siku hiyo hiyo umenitamani wewe, umenipenda wewe, umevutiwa na mimi wewe. Jamani, hayo maneno ya kweli au umetumwa huko ulikotoka uje kunipenda?
Hapana, sijatumwa, ila mimi mwenyewe tu. Mapenzi ya kweli yanaangalia matamanio. Sawa, yanaangalia matamanio. Mimi sijakurupuka nilipotoka na wala sijashawishika na mtu yote. Ina maana mpaka nimekufuata, nimekufuatilia mpaka leo tumeonana tena. Huwezi jua Mungu kamaanisha nini. Naomba nikubalie ombi langu Joy, nakupenda.
Yaani iko hivyo. Umeniona huu mtaa? Mimi ni mgeni. Sasa mtu hawezi kutokea tu popote huko alipotoka eti leo hii ghafla ghafla tu ananiambia nakupenda nikamkubalia ndugu yangu, si kweli. Alafu nyie ndo watekaji wenyewe nyinyi.
Hapana. Mimi sio mtekaji.
Sasa iko hivyo. Ili wewe upendo wako kamiliki kwangu ni kwa sharti hili, endapo utakubali kunioa.
Ah, sawa, haina shida. Mimi niko tayari. Mimi niko radhi kabisa kukuoa naweza.
Aya, sawa, tuone itakavyokuwa.
Basi haina shida. Si tungebadilisha hata namba kama atahitaji.
Vipi shogangu, mbona kama upo sawa?
Yaani siko sawa kwa sababu shemeji yako najua amerudi ila hayuko sawa.
We. Shida ni nini?
Sijui kakutana na nani huko kamkanda. Kila unapomgusa kaka yako anahisi maumivu makali. Sio mtu anajitula mtumba wala mpaka nimechanganyikiwa. Hapa siwezi uko ndani kalala na mgoja amke anieleze kabisa maelezo aliyonyooka. Kipi kilichomkuta?
Hapa la kushukuru amerudi salama. Akiamka tutajua cha kufanya. Sasa sikia shogangu, nina ubuyu. Aha, unamkumbuka yule nani yule alikuja siku ile hapa? Rafiki yake shemeji yule. Unampata?
Namkumbuka.
Basi bwana, wakati natoka dukani nimekutana naye hapo kati. Kali saundisha tena mwenzio.
We.
Mao nimekuelewa. Sijui mara nini, kama mimi nikafanya kumtega. Uko tayari kunioa? Yaani hata kesho kitaka nipeleke posa.
We.
Mwambia sawa. Kwa hiyo hapa oya. Aha.
Kwa yule, yani kwa yule shemeji yangu mimi, shem kama shem, hanaga mbambamba. Waga vitu vyake vimenyoka hivi.
Wewe tena.
Sasa kwa nini kutupe kwa chakala simba shoga yangu ukaliwe nyama? Mimi nikubwage naanzaje? Kama umelizia na ikalizia pale ndo anaifungwa. Mimi roho yangu safi.
Ya kusema kweli, mimi mwenyewe bwana nimempenda.
Umempenda? Kichobaki bwaga manyanga dada, pumzisha roho yako.
Mama.
Ukae na mtoto yule si mtanga, sijui mtu wa wapi yule.
Taroga.
Maana kaka yuko romantic yule.
Mbona kama unamjua sana?
Sasa namjua sana shemeji yako toka kusafiri sikia. Shem vipi? Umekula? Nimeomba nikujulie hali. Nakuja sasa hivi dakika tunapiga story mpaka jioni anaondoka. Ni mcheshi.
Basi shoga yangu usinitamanishe ndoa nikaitaka hata kesho. Maana kwanza kapoa, unajua kupoa. Katulia. Kaka hana mambo mengi kama ungangano. Halo.
Yangu vipi?
Oh, umemkaje?
Safi, nakuona uko mbali mwenyewe.
Yaani, unajua tunapakisha pambazuka hivi.
Vipi shemeji anaendeleaje?
Ajambo, bado nimemwacha amelala, bado ana uchovu uchovu.
Lakini yuko safi.
Namshukuru Mungu. Jana amelala vizuri.
Sijui ndio la kushukuru akiamka.
Tujue tunafanyaje.
Ngoja nikaoge basi. Haya.
Haya sawa.
Naona wafanya usafi.
Ndio kumekucha.
Ndio navyosema mwanamke usafi.
Ehe, unaenda wapi tena asubuhi asubuhi?
Naenda hapo kwanza.
Asa una nanili unatokaje? Wakati jana tu hapo umetoka, umekuja uko hoi hoi. Sasa hivi wanasema unatoka.
Sasa hivi kidogo unajua nina uafadhali, yani sasa hivi akiingia za chembe nini? Mimi bwanako, angalia kwanza kidali.
Jana umekuja hapa hujiwezi wewe.
Sasa sijana na wewe mbona hivyo? Wewe na kazi ya kupigwa. Wewe
Alafu unawahi tu kutoka. Mimi nilikwambia nina mgeni anataka kuone, amjue shemeji yake. Au mnataka mkutane huko barabarani tena?
naye sasa mambo hayo yanakujaje? Mimi naenda hapo sichelewi sasa hivi narudi.
Ndio. Una uhakika?
Na uhakika narudi sasa hivi.
Mbona mimi nimekumisa, nataka tukae wote.
Mtoto utaniua mimi, mtoto wa mwenzio. Mimi narudi au msiende ningie ndani.
Basi mimi naacha usafi tena.
Ngoja mimi narudi bwana, acha utani bwana.
Haya, unavaa nini hapo? Zile sendo au hivi?
Navaa viatu hivi zile za kawaida vile. Wewe utaniua.
Hamna bana.
Ndio tunapoelekea utaniua. Jamani, udugu wangu, Yaani ndo kila kitu kwangu. Yaani nakupenda mpaka mavi yananibana.
Wewe tena.
Yaani mimi nakupenda wewe, wewe hujui tu. Mwa.
Hapa basi wapi?
Haya bwana mimi chapu tu narudi.
Uje, mimi nataka chakula cha mchana tule wote.
Usiwaze chapu tu, mimi narudi mama.
Unijie na maembe.
Maembe anasumbua.
Hamna.
Niambie. Wewe utaniua mimi mtoto mwenzio. Haya bwana mimi ngoja niende au jamani, haya mimi naenda.
Haya, bye.
Shedy, unaonekana kuwa mtu mwenye furaha sana leo. Unaweza kuniambia furaha imetokana na nini?
Unajua nini Silva? Jana kuna mwanamke mrembo nilikutana naye ambaye huyo nilikuwa napambana katika maisha yangu ya kuonana naye hata siku moja. Nimeonana naye jana sasa. Kwa jinsi nilivyokutana naye akanambia vigezo vyake nimevielewa na nikakubaliana naye. Kwa muda si mrefu nitaenda kuitwa mwanandoa.
Kumbe ni hilo. Basi ni jambo jema. Na nikupongeze tu sana kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanaochukua maamuzi kama ya kwako. Kwa sababu umetumia muda mchache sana kumuelewa mwanamke na kuchukua maamuzi ya kuweza kumuoa. Na nikusihi tu kwa msimamo ulioonyesha, basi endelea na msimamo huo ulionao. Samahani kidogo, simu yangu inaita.
Sawa. Muda si mrefu nitakuwa nishafika hapa. Shedy, nimepata simu ya dharura, kuna sehemu nahitajika. Kwa basi naenda kujiandaa ndani niweze kutoka mara moja.
Sawa, haina shida. Ila angalia usiende kufanya matukio huko.
Kaka, mimi nimekuita hapa kwa sababu moja. Ninaomba tuachane ile swala la kufuatilia huyu mwanaume, kwa sababu nina habari njema kidogo. Nimekutana na mwanaume, japo sio siku nyingi sana, lakini ni mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda pia, na ameahidi kunioa. Japokuwa kwao sijafika, lakini ni mtu mwenye nia. Kwa hiyo nikaona nikuite hapa kakaangu tuzungumze, kwa sababu aliniomba kama itawezekana niweze kukutanisha naye tujue ile swala tunalofanya.
Una uhakika huyo mtu ni sahihi kwako? Maana usije kuwa unitengenezea maadui wengi. Na nafikiri unatambua kwamba jinsi gani ninavyokupenda.
Ni mtu ambaye ni sahihi. Sidhani kama ataweza kunifanyia kama yale yaliyopita.
Sawa. Nahitaji kuonana naye.
Kaka, unasema kweli?
Ndio.
Basi nitamwambia, nitaongea naye.